Ndipo sasa Onditi anaenda kwa hiyo huduma. Kama ni nje ya field, itapitia conference ya ama field, ndipo aende nje ya field. Kama ni union, itapitia ofisi ya union, ndio aende union nyingine. Kwa namna hiyo. Hiyo ndio utaratibu wa kanisa letu. Kwa hivyo kama kwa mfano ni kikundi cha vijana kimeitwa, utaratibu ni huo. Ni wazee wameitwa, advanced men, utaratibu ni huo. Ni kwaya imeitwa, utaratibu ndio huo. Kama mmeitwa, barua hiyo nje ya district inapitia kanisa ile sign, inapitia ofisi ya mchungaji ana sign, ndipo sasa utaratibu unaenda vile unapaswa kuwa. Tumepata shida hiyo, na sana sana wakati wa vikundi wanapoitwa. Unapata kikundi kimetoka kanisa kimeenda, hata elders hawajaona hiyo barua, wameongea wenyewe viongozi wa kikundi, wasema tumeitwa, barua hiyo haijasainiwa. Asubuhi Sabato wanaondoka wanaenda bila utaratibu. Elders, tafadhali make sure you follow strictly that church procedure. Mtu anaenda asubuhi Sabato ijayo anatokea kanisa anasema nilikuwa Kiong'eno, wamepeana salamu. Wangapi mnakubali salamu? Uliendaje? Uliendaje? Nilikuwa Nyamarambe Central na walinipa salamu nyingi sana, nilikuwa nahubiri Sabato iliyopita. Salamu umeleta ndio, uliendaje? Uliendaje? Elders hawajui, barua haikuja, haikusainiwa, kama ilikuja haikuwekwa sahihi na kanisa, mchungaji hakusaini. Ukienda upate mambo huku, sasa inakuja ofisi ya mchungaji, haya elder tusaidie. Toka hapa sasa, pastor tusaidie. Wakati shida imefanya nini? Imetokea. Kwa hivyo tufuate utaratibu mzuri kwa sababu ya service calls. Utaratibu wa kanisa huko na ndio tunafuata. Ndio tunafuata. Hata mimi siwezi toka hapa saa hizi nipatikane Matagaro District ng'ambo ile ninahubiri. Si mimi ni mchungaji? Lakini siwezi patikana hapo Matagaro 1 nikihubiri. Kwa sababu ni mchungaji. Lazima wito ukuje na utaratibu ufuatwe kwa namna hiyo. Tafadhali tuzingatie hilo, na nimerudia hilo kwa sababu shida zinaonekana. Shida zinaonekana. Abande banarete nokominyoka rioka richakerwa esimi mogoroba. Richabwate ebibungo. Narora omorisia oyomo nacha narangerigwa ase gete, pastor naki ngokora? Morisia tenena. Morisia oyo. Ase nomorisia? Narangerigwa ase gete. Bono pastor, naende, eki negento arangerie Jumatano. Agende ogosaba. Asome ekebungo. Jumatano, tari nonye saba, teri nonye Sabato. Lakini omorisia pastor naki ngokora? Thank you. So tufuate utaratibu huo, nimerudia tafadhali. Ntocha gokogamba ekomiti. Irene. Ntocha kogamba ekwaya committee. Renda. Ntocha kogamba ekiombe kiaino kia Dorcas. Renda. Namna hiyo. Namna hiyo. Tufuate utaratibu. Hakuna mtu anakataa, ni barua tu inakuja, inawekwa sahihi, mnaenda. Kufuata utaratibu. Hakuna mtu anakataa, lakini tufuate utaratibu mzuri. Esimi egocha ng'a pastor, yonande kanisa yane, oyo nomopastor korwa ase gete. Nanyora abanto iga korwa ekanisa yaye korwa kuga, ng'aki bono bachete aa? Bono naki okoiraneria? Na inche timanyeti. Na inche nkoiraneria ng'a tinkoreti ki? Na inche timanyeti. Abwo nabetini eng'ao. Okay. Hebu na tuombe sasa, tusome neno. Baba yetu, kwa neema yako tunaomba Roho Mtakatifu atunenee neno lako hili takatifu na jina lako litukuzwe.
Tuomba kwa jina la Yesu mkombozi wetu. Amen. Tuna habari ya kuzungumzia leo na ujumbe wetu unasema the humility of giving. The humility of giving. Unyenyekevu wa utoaji. The humility of giving. Unyenyekevu wa utoaji. Oboitongo asukuru. Kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29 ina ujumbe ambao unatokana na mfalme anayeitwa Daudi. Mfalme huyu wa pili katika Israeli, yeye akawa anataka kujengea Mungu hekalu, kanisa, na kwa sababu yeye alikuwa amefanya vita vingi, Mungu akamwambia, si wewe utakayejenga kanisa langu hilo, kwa sababu wewe umekuwa mtu wa vita sana, kijana wako yeye ndiye atakuja kunijengea hekalu ama kanisa. Mungu akamwambia, si wewe utakayejenga, lakini kijana wako atakaye kufuata kwa ufalme, yeye ndiye atakayejenga hilo kanisa ama hekalu. Katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 29 wa kwanza 29, Daudi anasema, anaanza kufungua akisema, my son, anasemaje? Mstari wa kwanza
Nasema hivi:
nasema,
Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote,
kisha Daudi mfalme akaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu
Suleimani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake,
ambaye Mungu amemchagua peke yake,
akali ni mchanga, mchanga bado na mwororo, nayo kazi hii ni kubwa,
angali ni mchanga na mwororo, nayo kazi hii ni kubwa,
kwani nyumba hii ya enzi
kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu, ila kwa Bwana Mungu.
si kwa mwanadamu, ila kwa Bwana Mungu.
Anasema mambo hii, kazi hii ya ujenzi wa kanisa hili, hekalu la Mungu, huyu kijana bado angali ni mchanga, yeye kazi hii ni nzito kwake. Halafu Daudi anasema nini?
Verse 2. Basi kwa uwezo wangu wote
Daudi anasema, basi kwa uwezo wangu wote
nimeiweka akiba nyumba ya Mungu wangu,
nimeiweka akiba.
nimeiwekea akiba
Nimeiwekea akiba nyumba.
nyumba ya
Haya, nipate msome mshike.
Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu,
Basi kwa uwezo wangu wote nimeiwekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma,
dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti,
na miti kwa vitu vya miti,
vito vya shohamu.
na kadhalika. Komea hapo. Daudi yeye akasema, kwa sababu ya kazi hiyo, na huyu kijana ni mdogo, mimi kwa mali ambayo Mungu amenipa, ameanzia dhahabu, akasema kutakuwa na sehemu dhahabu itatumika kwa nyumba ya Mungu. Nimeweka dhahabu, nimeweka fedha, nimeweka miti na kadhalika. Akienda chini anasema basi, akimaliza kutoa vyake anasema, nani amefika hapo?
Basi.
Akimaliza, amemaliza yeye, alafu anasema nini kwa washiriki? Maana aliita watu wote wa ufalme wake.
Verse 9.
Basi ha? Baada ya yeye kutoa vyake,
Mstari wa 10.
Mstari wa 10.
Kwa hiyo Daudi akahimidi Bwana mbele ya mkutano wote.
Kwa hiyo Daudi akahimili Mungu mbele ya mkutano,
Naye Daudi akasema,
naye Daudi akasema, uhimidiwe ee Bwana Mungu wa Israeli, wa baba yangu, milele na milele.
uhimidiwe ee Bwana Mungu wa Israeli baba yetu milele na milele, milele na milele.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11.
Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda.
Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu Na kushinda. Asanteni. Akishatoa vitu vile, akaanza kumsifu nani? Kumtukuza Mungu, na akawaita watu wote, akawaambia, sasa ni nani aliye na moyo wa kutoa na atoe kwa hiari yake jinsi Mungu alivyombariki. Baada ya watu kuleta vitu, watu wakatoa vitu vingi kwa sababu ya kanisa, ya hekalu la Mungu. Baada ya Daudi yeye mfalme kutoa kwa ajili ya Mungu, watu wote wakapewa ruhusa, wanaanza kutoa. Mawaziri wake wakatoa, makatibu wakatoa, halafu umati wote watu wa ufalme wake wakatoa vitu. Baada ya watu kutoa vitu vile, mstari wa 14, mstari wa 14.
Lakini mimi
Sasa Daudi akiangalia vile watu wametoa pamoja naye, akasema maneno haya mbele za Mungu. Sasa
Lakini mimi ni nani?
A big question, ni swali kubwa. Kuna mafungu ya maswali mengi katika Biblia, lakini hili fungu lina swali pia kubwa sana. Sasa Daudi anasema, lakini mimi Ni nani?
Ni nani? Na watu wangu ni nani?
Na watu wangu ni nani? Ni nani?
Hata tuweze kutoa kwa hiari hivi?
Hata tuweze kutoa kwa hiari hivi?
Kwani vitu vyote
Kwani vitu vyote vyatoka kwako,
vyatoka kwako, na katika vitu vyako
na katika vitu vyako
tumekutolea.
Na katika vitu vyako
Wenyewe tumekutolea.
Na katika vitu vyako
Mwenyewe tumekutolea.
Ah, ah, hujasoma vizuri. Na katika vitu vyako mwenyewe Tumekutolea.
Tumekutolea.
Ndivyo inavyosomeka. Na katika, mtu anisomee Kiingereza. Nimesoma very many versions fungu hili. Nitawasomea version nyingine nilipata hapa. Lakini wacha tusome Kiingereza.
But who
Ah, mwingine asome. Na huyo anasoma simu, sio Biblia.
But who I am,
But who I am, soma vizuri.
But who Am I?
Who I am? But who I am?
But who am I?
Unajua usiposoma Biblia vizuri mara nyingi unaweza somewa fungu ukafikiri ndivyo lilivyo kama hujaisoma vizuri. But who I am?
But who am I?
Inasemaje?
But who am I?
Eh?
But who am I?
Huh?
But whom I am?
But who I am? Are you reading or you are stating? Sasa umesoma mawili na ni wewe mwenyewe.
But
Ni wewe mwenyewe na unasoma tofauti mbili. Sasa read.
Who am
You can now read. Don't usikariri, soma. Usikariri, soma.
But who am I?
But who am I?
And what
Inasema, but who am I?
And what is my people
And what is my people
that we should be able to offer so will
that we should be able to offer so willingly After this Sort?
after this sort? Sort.
That's 1911 English.
For all this
That's how they used to talk in 1911. That's King James, yeah?
Yeah.
Si ndio?
King James.
Yeah, hiyo ni ya 1911. That's how they used to talk English then.
For all things
That we have given so willingly all this sort. So that's 1911 English.
Yeah.
All this sort. That's how they used to talk in 1911. That's why language is dynamic. Yaani lugha inakuwa. So if you read only 1911 English, unaweza sema vitu vingine. Kiingereza cha sasa wengine wa vijana watakuuliza, what this sort that means what? So that's 1911. The King James was translated in 1911. By, ndio hiyo ninasema. Hiyo tafsiri ilitafsiriwa 1911 by the order of the King of England, who was called King James. That's why it is called King James Version.
Si nimewafundisha kitu leo? Yes. Haya, so na ingine sasa. Ah, oh, hujamaliza.
Jamaliza.
That we have given so willingly all of this sort.
For all things come of thee,
All things
come of thee,
come of thee. You see, 1911.
and of thine,
All things come of thee.
And of
That is 1911 English. Irangora. They say all things come of thee. So what is thee? If you ask the youth of today, of all things come of thee. So that's 1911. Thee. All things come of thee.
And of thine own have we given thee.
Yes, and of thine honor, thine.
Have given thee.
1911. And of thine honor
We have given thee.
we have given thee. 1911. That's how they used to talk. Aya. Another translation. Another translation. Hiyo ni King James tulikuwa. Another translation. Pande hii. Yaani mtu akanite busy sasa. Yes. Yeah? Yet my people and I, hata miwani iko kama yangu. Eh? Yet my people and I cannot really give you anything because everything is a gift from you. Ile ilikuwa inasema thee na hii inasema you. Naona tofauti sasa? All things come from you. So thee, wale vijana wetu wakisema thee means you. And we have given only, eh? We have given only back. Back. Oh, back. We have given only back what is yours already. We have given back only. We have only given back what is yours already. Hiyo ni simple English. Hiyo ni good news. Madam. Hiyo ni gani? Good News Translation. Yaani nimesikia kama hiyo. Hiyo ni good news. Good news ni paraphrase. Tunaita paraphrase katika Biblia. The most simple English and simply understood. Simple to understand. So, anasema what we have given you is already yours. It was not ours. What we have given you is already yours. Daudi anaambia Mungu, hata hicho ambacho tumekuletea, who am I yet? Anasema yet my people and I cannot really give you anything. Hello? Hiyo inasema yet my people and I cannot really give you anything. The spirit of humility in giving. Daudi anaambia Mungu kwa fungu hili, anasema mimi na watu wangu hatuwezi kukupea chochote, hata kile ambacho tumekupea tayari kilikuwa ni chako, wewe ndiye umetupatia. What we have given you is already yours. Tulichokupa ni cha nani? Ni chako Mungu. The spirit of humility. Kwa unyenyekevu wametoa vingi sana vya kujenga hekalu la Mungu, lakini Daudi anasema hata hivi ambavyo tumekupatia Mungu, hata sio vyetu, wewe ndiye umetupa. The spirit of humility in giving. Tunapomtolea Mungu huwezi jivuna. The spirit of stewardship, yaani uwakili. Mambo katika fungu hili as a spirit of stewardship inaonyesha Watu hawa wamemrudishia Mungu kilichokuwa cha Mungu, and they were only simply managers. Walichomtolea Mungu, Mungu aliwapatia, wamekuwa wakichunga, lakini Mungu yeye ndiye mwenyewe. Daudi anasema mimi na watu wangu ni nini? Whom am I and my people, what are they? What is me and my people? Now, kuna translation inaitwa The World English Bible. The World English Bible inasema hivi: "But who am I and what is my people? But who am I and what is my people that we should be able to offer us willingly as this? But who am I?" This is a king. Huyu ni mfalme, anasema kwa unyenyekevu mbele za Mungu, anasema, "Ee Mungu, mimi ni nini na watu wangu ni nini hata tuweze kukutolea kwa moyo huu wote wa upendo na wa kupenda kutoa? Whom am I and what is my people?" Hiyo World Translation Bible inasema what, but who am I and what is my people? Inche ninki na abanto bane ningento ki goika twatwarire omoyo oyo bw'ogokorwera ng'a naiga? Korende Nyasae, eki twakoeire nekiarenge ekiao. Kwa Kikisii. Yaani tulichotoa Mungu, mimi ni nani? Mimi ni nini? Huyu ni mfalme, moyo wa unyenyekevu katika ibada ya utoaji. There should be a spirit of humility in giving. Moyo wa unyenyekevu unapomtolea Mungu, sio wa kujivuna. Unaweza toa mamilioni, unaweza toa shamba, unaweza toa maelfu, unaweza toa vitu mbalimbali, unaweza kutoa mavuno, unaweza kutoa mshahara, unaweza kutoa ya biashara yako, unaweza kutoa chochote mbele za Mungu, unaweza kuleta dhahabu mbele za Mungu, lakini tunapomtolea Mungu kwa moyo gani? Kwa moyo gani? Daudi anasema kwa unyenyekevu, mimi ni nini? Mimi ni nani? Na watu wangu ni nini hata tuweze kukutolea kwa moyo huu Mungu? Hata tulichokutolea ni chako tulichokurudishia. Na siku ya leo, wapenzi, mkiangalia hapa mbele, leo niliambia deaconesses vitambaa visifunikwe hapa mbele. Nilisema vitambaa visiwekwe hapa mbele, sababu siku ile nilikuja hapa kukaribishwa kama mchungaji. Hapa mbele palikuwa panang'ara sana, palikuwa panang'ara kweli hapa. Rituko riria nachete aiga kwaera ribwegete asare gosaseri. Bono ekero achia gotuborwa, ekero achia gotuborwa ingochia gocha aa, ekero atatubirie ebitambaa, inkarora egekone, nkarora Nyasae bw'amagogo. Nyasae o ki? Bw'amagogo. Nkarora Nyasae bw'amagogo. In a camp center in town. Nyasae bw'amagogo. A camp center in town. In town. The largest camp center in town. Nyasae bw'amagogo. Nyasae bw'amagogo. Mbuya mono mono. Nyasae. Mbarenga bagoikaransera amagogo mwabo nyomba? Mbarenga babwate emesa y'amagogo bakorageria amagogo? Onde nabwate emesa y'amagogo akorageria? Lakini Nyasae oito akoranderigwa emesa y'amagogo.
The creator of all things. Mungu wetu, Mungu wa miungu, Mungu wa uhai ambaye ametutembeza tukawa hapa leo, Mungu wa mibaraka, tumeona mvua ikimwagika leo asubuhi. Mungu huyu anaabudiwa kwa mapanzi. Wala Tanzania wanasema mapanzi. Magogo. Nyasaye bwa magogo. Yaani ngobeke esuti nacha gosasima Nyasaye na omosasimera amagogo. Yaani mokobeka ekwaya amatera uniform ekomesa, lakini Nyasaye oino bwa amagogo. Kombe uniform ye kwaya, kombe na amagogo. Magogo. What is? Look at how we are smart in our ties. Lakini Nyasaye oito bwa amagogo. And I said to God, things cannot remain the same. We must glorify God and we must change the face of our worship sites because we worship a living God. Lazima tubadili. And niliuliza viongozi, kulikuwa na viongozi wa church, nikawauliza, nimeangalia sana kitu kimoja, na nikawauliza hivi, can you compare the appearance of the sanctuary, the church and the pulpit? How do they match? Nonye gesona abwo ase mokaransete gesona abwo, bwekaninge esinagogi ase Nyasaye agokwanera korwa. Bwekaninge esinagogi ya Nyasaye, bwekaninge. Nonye nabwo ase moikaransete ime ekepande, ase moikaransete, ase mogokwanerwa na Nyasaye gocha. Bwekaninge na esinagogi ase Nyasaye agokwana korwa. Riagiya. Na riagiya. Na riagiya. Iga. Afadhali anabekire ekogoto. Aye ekogoto nekorete? Lakini Nyasaye ase agokwana korwa magogo. Magogo. Nyasaye bwa magogo. Na ndio sababu nikaambia viongozi, today, siku ya leo, tunakuja kubadilisha sura ambapo Mungu anazungumza nasi kutoka. Nabadilisha hiyo. Na niliambia viongozi, this camp meeting this year, mimi sitahubiri makambi kutoka hapa kama kwako. Afadhali leo ndani kuru. Ikengo kebe kanse, turandi kuru. Mbuya mono mono. Mbuya mono mono. Natebisengera kumbe alisina. Nkanyora ekambi bagopanga, tiga ntebe Ekegusii. Bakobanga ekambi, na baba iga onde oruete.